Lakini katika darja yake si kama yangu na yako. Yeye ndo mbora katika binadamu, sayyid bani Adam. Yeye ndo wa mwanzo ambaye kaburi itafunguka kwa sababu yake siku ya Kiyama. Yeye ndo ambaye atakayepewa fursa kuwaombea watu. Subhanallah, yeye ndo atakayekuwa wa mwanzo kuingia peponi na neema nyingi. Mtume yeye katika daraja mbele ya Mungu si kama binadamu wa kawaida, si kama mimi na wewe, lakini ubinadamu yeye ni binadamu kama mimi na wewe, na aya ziko nyingi ambayo imeelezea masala haya. Wanasema swali la nane, baba yake mtume na mama yake mtume ni watu wa motoni. Hili ni swali ambalo mara nyingi watu huwa wanaepuka kuyajibu kwa sababu ya uzito ulioko ndani yake na ukweli usiofichika ambaye iko ndani yake. Na kusema kwa mama yake mtume na baba yake ni watu wa motoni, hakuna mtu ambaye anaweza kusema hayo isipokuwa ni mtu ambaye anapokea wahi, naye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Huyu Muhammad haongei mambo kwa hawa ya nafsi yake jamani, anapokea wahi. Kwa hivyo yeye ndo ambaye anayetamka maneno haya, sio mimi na wewe. Na ndio unaona hadithi zote ya wazazi wa mtume kwenda motoni yanapatikana katika Sahih Muslim. Ya kwanza, maswahaba walikwenda na mtume kwenye kaburi kufanya ziara. Mtume akaenda kwenye kaburi ya mama yake. Alipofika kwenye kaburi ya mama yake, mtume alilia sana kwa uchungu mwingi sana. Maswahaba wakamuuliza, Rasulullah, mbona unalia sana hivi, kuna nini? Akawaambia, jamani, nimemuomba Mwenyezi Mungu amsamehe mama yangu na Mwenyezi Mungu akakataa. Yani nilimuomba Mwenyezi Mungu vitu viwili, akanipa moja na moja akanikatalia.